Zoezi la kumpata rais wa Marekani limekamilika na Donald Trump ameshinda kwa ushindi mkubwa sana, na wengi sana wanatarajia vingi na vizuri kutoka kwa Donald Trump. Lakini baadhi ya watu, kwa mfano huku kwetu Tanzania, ni kama hawajui namna gani uchaguzi ambavyo unafanyika nchini Marekani. Wengine wanadhani labda uchaguzi unafanyika kama unavyofanyika huku kwetu, kwamba wananchi wanapiga kura fresh, kura za wananchi ndo zinampa mtu ushindi. Lakini mambo yako tofauti, mambo yako tofauti tofauti, na kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawavijui vinafanyika mpaka mchakato wa kumpata rais wa Marekani unakamilika. Kama unajua ni kwamba rais wa Marekani sio kuongoza Marekani tu, anaongoza sehemu nyingi, kwa sababu Marekani ni nchi ambayo inahusiana na nchi nyingi sana. Ndio maana unakuta vita zingine kwenye nchi nyingine Marekani wanaingilia na nini, kwa sababu ni nchi ambayo iko na ushirika na nchi nyingi sana. So leo nimemleta Charles hapa studio ili apate kutudadavulia haya mambo ya uchaguzi, lakini pia tujue kiundani faida za Trump kushinda, kwa nini mama yetu Kamala Harris ameshindwa, faida na hasara za ushindi wa Trump. Tuko na Charles leo atatuelezea vizuri kabisa, lakini pia tuko na Goldberg, usisahau tuko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na ndugu zetu kabisa Magic Builders International. Charles, poa, karibu sana studio.
Mambo, asante sana.
Mara ya kwanza unafika.
Yes, mara ya kwanza.
Face your mic.
Okay.
Yes.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi kuja.
Mhm.
Yes. Uchaguzi ndo kama hivyo umetokea and wengine wamefurahi, wengine leo watakuwa wanalala na machozi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes, na nadhani pia kitu kikubwa ambacho watu wengi kama wamekiona kwenye uchaguzi wa Marekani kwamba sio Marekani tu.
Mhm.
Yaani nilikuwa sasa hivi naangalia listi ya nchi ambazo zimetoa matamko baada ya rais.
Mhm. Kushinda.
Yes, ni nchi nyingi.
Mm.
Russia imeongea, imesema neno lake, India imeongea, nimeona pia BRICS pia.
Mm. Mhm. Nimeona Hamas pia wametoa neno lao. Mm.
Yes, Hamas pia wametoa neno lao. Kwa hiyo ni kitu, sio kitu cha Marekani, ni kitu ambacho is a global thing, na hata hapa Tanzania kama umeona kila mtu leo, yani kila mtu ameamka na lake.
Mhm. Status yangu nilikuwa naangalia watu, jamani, au tuko Marekani?
Yes.
Mbona sielewi?
Yes, wengine vibendera kwenye status na kila kitu, lakini hiyo ni kwa sababu Marekani ni global power and ikifanyika uchaguzi manake in one way or another inaenda kuaffect nchi tofauti tofauti.
Mm, mhm. Mhm. Mm.
Kama hata ukienda kuangalia sisi ni moja ya nchi ambazo tuna miradi mingi kutoka Marekani and yes, kwa hiyo ni uchaguzi ambao kila mtu ana lake la kusema, lakini kubwa kwenye uchaguzi wa mwaka huu ni kwamba the race ilikuwa very tight.
Mhm. Mhm. Mm.
Ilikuwa ni ngumu sana kusema kwamba nani anaenda kushinda. Unajua kuna chaguzi nyingine unaona kabisa yes, lakini hata jana hata ulikuwa ukienda kuangalia CNN wanasema kuna large amount of undecided voters.
Yeah. Ah, huyu atashindwa, huyu atashinda. Mm, mhm.
Yes, kwa hiyo the fact kwamba leo tumeamka tumeona Trump ameshinda, kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho naweza nikasema kinaenda kubadilisha mlengo wa ambavyo dunia inaweza kwenda.
Mm. Mm. Yeah.
Yes, na labda nigusie hapo kidogo kuhusiana na why Trump ameshinda.
Mm.
Yes, I think one of the reasons ni kwamba ukienda kuangalia, kama unakumbuka, Democrats, chama cha Harris kilibadilisha mgombea.
Mhm. Yeah.
Yes, kilienda kilibadilisha mgombea. So
Ambaye Joe Biden ndo alikuwa anagombea mara ya kwanza.
yes, Joe Biden alikuwa anagombea mara ya kwanza, baadaye wakaenda wakamtoa wakambadilisha. So by the time Harris anaingia alikuwa na mzigo mkubwa sana wa Joe Biden.
Mm.
Kuna sehemu ambazo kwa namna moja au nyingine Wamarekani walikuwa hawakubaliana na Joe Biden, kwa hiyo popularity yake ikawa imeshuka kidogo.
Mm. Inashuka. Mm.
Kwa sasa Harris ilikuwa anajiintroduce mwenyewe mbele ya Marekani and then ilibidi pia asafishe mess ya Biden ambayo alikuwa ameiacha.
Mhm. Mm.
Kuna some sort of mess ambayo alikuwa ameiacha.
Mm. Mhm.
Kwa sasa kuingia ilibidi ajipresent upya.
Mm.
Yaani kwa mfano alikuwa ameenda kukaa kwenye The View, kulikuwa na swali moja hivi aliulizwa kwenye interview kama hivi, akaulizwa utaenda kuendeleza vitu ambavyo Biden alikuwa amevianza au wewe utakuwa na policies nyingine tofauti.
Mm. Mhm. Amevianza.
Akasema, aliulizwa ni kitu gani ambacho utabadilisha actually.
Mm.
Akasema there's nothing that comes to mind.
Okay.
Yes, alisema kabisa.
Yaani kwamba ataendelea mule mule.
Yes, ataendelea mule mule. Sasa ukienda kuangalia kwenye economy, inflation Marekani ilikuwa kubwa.
Mm.
I think hata wiki moja nyuma kina timu ya Trump ilikuwa inasema kwamba by the time mpaka Biden anamaliza kulikuwa imeongezeka inflation, yani bei za vitu.
Mhm. Nimeona wakati kuna kituo cha television kiliripoti kwamba uelekeo ni kwamba Trump ataenda kushinda kabla hajatangazwa kuwa mshindi.
Yes.
Niliona Trump kwenye speech yake kwenye uelekeo mzuri sasa akasema kwamba tunaenda kuheal America kwa sababu inahitaji kuwa healed.
Yes.
Yani imepitia vitu vingi, yani taifa linahitaji kuwa healed. Ndio hicho unachokisema kwamba kwenye economy, kwenye sehemu tofauti tofauti inahitaji kuwa healed, na yeye mwenyewe amekazia sana, ndio maana anasema MAGA, make America greater again.
Make America great again. Yes.
Imesaidia sana kwa sababu watu wanataka kuifanya iwe kubwa tena.
Of course.
So wanaiheal, ndio kama unavyosema kwamba ameacha vitu vingi kwenye crisis ambayo sio nzuri.
Yes, kwa hiyo as you said, kwenye masuala ya economy, bei za vitu zilikuwa zimepanda sana. Trump alikuwa anasema 20 22%, asilimia 22 ya bei za bidhaa zile za kawaida, matunda, groceries zilikuwa zimepanda under Biden, lakini kikubwa pia kuna swala la foreign policy. Ukienda kuangalia Biden ameingia, kama foreign policy ya Marekani ilibadilika kidogo kwa sababu vita zilianza. Ukienda kuangalia under Biden, it's when Russia alienda aliinvade Ukraine. It was under Biden pia, under Biden's watch, Hamas.
Hamas na Israel.
Yes, na sasa hivi pia kuna taarifa kwamba there's a way China inataka ingie Taiwan.
You see.
Umeona? Kwa hiyo ukienda pia kuangalia kuna ile issue ya Afghanistan. I think I mean uliona namna ambavyo wanajeshi wa Marekani walikuwa wameondoka Afghanistan. It was a disaster. Kwa sasa watu wakienda wakiangalia vile vitu, wakiangalia na economy huku nyumbani, na kuna issue pia migration, watu kuingia. Ripoti zinasema kwamba as of now, under Biden, miaka 4 ya Biden, kuna wahamiaji illegal migrants ambao wameingia Marekani ni milioni 15.
Yo.
Yes, milioni 15. Wengine wanasema 18, wengine wanasema milioni 10, lakini numbers zinacheza hapo from 10 to 15 million. Kwa hiyo most Americans, wa Marekani wengi, kuna wengine ambao wana support, kuna wengine ambao hawa support, lakini ukienda kuangalia sasa, yani issue ambazo Harris ilibidi azipiganie ili aweze at least kuconvince most Americans ni uchumi ambao Biden aliwacha ukiwa vibaya. Kulikuwa na issue ya vita kila sehemu, lakini vile vile kuna issue ya illegal migration.
Hapo hapo tunazungumzia kile alichokizungumza Harris kwenye interview yake, si ndio?
Yes.
Kwamba hatafata ile ile misingi.
Yes.
Lakini Charles, kwa experience yako, tuseme chama fulani, labda chama tawala, kinaenda kumtoa mgombea wa chama hicho hicho ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mgombea, I mean, kuchukua nafasi ya mtu wa chama hicho hicho.
Yes.
Anaweza akasema kwamba ataenda kurekebisha sehemu fulani, kumrekebisha yule wa chama chake.
Ni ngumu, lakini she had to be, yani ni ngumu, yani ni ngumu of course, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni misimamo ya chama.
Yeah.
Kwa mfano misimamo ya Democrats ni kwamba kwa mfano kwenye swala la migration they want people to come in. Yes.
America.
Yes, in America, yani wanataka watu waingie nchini. Yani kuna hiyo issue ya migration kwamba Republicans hawataki, yani kuna vitu ambavyo ni vya kichama. Umeona? Sasa kwa Harris ilibidi ya balance pale katikati. Yani kuna vitu ambavyo ilibidi achukue kutoka kwa Trump, kuna vitu ambavyo ilibidi achukue kutoka kwa Biden. Harris hakuwa na hiyo moderation. Yani yeye alikuwa ni kwamba aliulizwa kabisa akasema hamna kitu ambacho kinakuja akilini, yani kwa kitu ambacho Biden alikuwa na.
Cha kubadilisha yani.
Yes, kwa hiyo ilibidi ya balance hapo. Yani kuna vitu ambavyo kidogo labda kwenye economy unasema kuna sera fulani hivi ya Trump ambayo inabidi nichukue, nyingine niendelee nayo kwa Biden, lakini actually watu walikuwa wanasema kwamba yani Harris akishinda inaenda kuwa term ya pili ya Biden.
Ah.
Yes, yani it's the same people.
Ah, ni ya wale wale.
Yes, na hata ukienda kuangalia wakati Biden ameingia, people were saying kwamba you know what?
Yeah.
Hii ni term nyingine tena ya Barack Obama. Kwa hiyo ni wale wale, yani vitu ambavyo Barack Obama vingi ambavyo alikuwa anaviamini ni vitu ambavyo Biden alikuwa anaviamini.
Kwa sababu ni wale wale tu. Yeah. Kwa sababu ni unavyosema ni misimamo ya chama.
Yes, ni misimamo ya chama, ni misimamo ya chama. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kuna namna fulani hivi angeweza kubalance, yani kuna vitu angechukua huku na vingine angechukua huku, pengine vitu vingekuwa vya tofauti. Na kingine pia I think hata ukienda kuangalia organizations kubwa kubwa walikuwa wanaziongelea ni kwamba kulikuwa na fault kwenye namna ambavyo Kamala alikuwa anaendesha kampeni zake. Kamala most of the time alikuwa anatumia, mi naweza kusema alikuwa anatumia zile traditional means. What that means is alikuwa sana sana anaenda kwenye hizi interview na vituo kama CNN, MSNBC, ataenda alifanya interview moja Fox News.
Yeah, sorry.
Yes, akuwa na ile, lakini ukienda kuangalia strategy ya Trump, Trump alikuwa anaenda kwenye zile, sasa hivi watu wengi sana hawaangalii TV. Ya, na hii sio bongo tu. Hata kwa mfano sasa umeangalia TV lini yani mara ya mwisho?
Yo, nishasahau kwanza.
Yes, umeona?
Na kama niliangalia ni bahati mbaya.
Yes, umeona. Sasa I think kwa Kamala alikuwa anategemea shows ambazo alikuwa anaenda The View ambayo inaonyeshwa ABC. Kwa shows nyingi ambazo alikuwa anaenda Kamala au watu ambao walikuwa wanajaribu kupata audience yake, naweza kusema alikuwa anatumia traditional means, lakini ukienda kuangalia kwa Trump, kwa mfano Trump alienda kufanya interview na Joe Rogan.
Hiyo interview I think sasa hivi inaelekea milioni 50. Imefanyika kama I think in a week, week 2 weeks. Sasa ukienda kwa alikuwa ana approach sana, approach yake ilikuwa ni podcast kwenye online media, alikuwa anaenda anafanya interview na watu kama wakina Joe Rogan, wakina Patrick Bet-David, alikuwa anaenda, yani alikuwa na strategy fulani hivi ambayo aliweza kuwakamata Gen Z. Yani yes, hata ukienda kuangalia kwenye social media na post memes, he went on TikTok.
Yeah. Na alikuwa anamtania sana Kamala pia.
Umeona, eh? He went on TikTok. Lakini sasa ukienda kuangalia strategy ya Kamala, actually Joe Rogan alimwambia, kwa sababu Joe Rogan ni kama ndo the most popular podcast. I mean, yes, kwa mambo ya siasa, yani ndo podcast kubwa zaidi duniani.
Kwa mambo ya siasa.
Views ambazo anapata, jana Elon alikuwa ameenda, is amazing.
Crazy.
Yes, it's crazy. Lakini kwa nini Kamala hajaenda pale? Umeona? Kwa hiyo kama ukienda kuangalia kwa ukaribu zaidi unaweza kuona kwamba actually hata the strategy ya Kamala kupata new generation voters kulikuwa na shida hapo katikati.
Si baadaye ndo wakaanza kutumia wasanii sasa kuanza kupaza sauti kwamba tumpigie Kamala, ameenda Beyonce, ameenda Cardi B. Nimeona Beyonce alienda na yule rafiki yake, nani tunamuita? Hey, yule rafiki yake wa muda mrefu.
Kelly Rowland.
Yeah.
Yes.
Walienda wote pale.
Yes.
So alianza kutumia wasanii kama kuteka Gen Z pia.
Yeah.
Kwamba sasa tuangalie kwamba Kamala ana deserve.
Yes, lakini sasa I don't know, maybe kwa Tanzania ina work. I don't know kutumia wasanii, lakini kiukweli kabisa kama umekuwa endorsed na mtu kama Taylor Swift, the most popular female singer in the world, kama umekuwa endorsed na mtu kama Cardi B, kama umekuwa endorsed na mtu kama Beyonce and then you don't win elections, hiyo inamaanisha nini?
Beyonce.
Kwamba kwa Marekani celebrity endorsements is, siwezi kusema ni nothing, lakini haina power hiyo. Yani ndio maana nasema anatumia traditional means. Angalia watu ambao wameenda kumendorse Trump.
50 Cent.
Did alimuendorse kweli?
Yo, 50 Cent, he always on Trump's side. Yani hata ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram unamuona kabisa anamsherehekea.
Yes, lakini
Na hata anasema, japo alisema alikataaga pesa.
Yes, kwenda kuperform, yes.
Yeah. Lakini he always on his side. Unazungumzia kuwachukua watu ambao wanakaa upande wako kwenye upande wa campaign, si ndio?
Yes.
Trump nilikuwa napitia pitia vitu nikawa na note huku na viandika huku. Trump tagi kubwa alipata kwa wafanyabiashara. Unajua Trump ni mfanyabiashara mkubwa nchini Marekani. So tagi yake kubwa ni wafanyabiashara alafu wenye nguvu ya ushawishi. Kwa mfano Elon Musk. Elon Musk alikuwa upande wa Trump. Sasa Elon Musk ukimzungumzia sasa hivi Gen Z they know him. Yani they know him very well. Na kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa anawa inspire pia kwa sababu ana vitu vingi ambavyo anaviamini ambavyo wao unaweza ukaona vi work out lakini vinakuja ku work out in very good way. So tagi kubwa la Trump pia ilikuwa ni wafanyabiashara. Hii pia inaweza ikawa ilimsaidia kwa upande wako kwa unavyoona.
Yes, ilimsaidia kwa sababu kampeni za Marekani pia ni pesa.
True say.
Yes, yani you have to raise money. If you don't raise money, you can't do anything.
Then utatuongoza vipi? You don't know how to raise it.
Yes, yani you have to raise money kwa ajili ya campaigns and Trump kwa upande wa wafanyabiashara, kwa sababu pia amesema ukienda kuangalia kwenye kipindi chake cha kwanza alifanya zile Trump tax cuts ambazo alikuwa anawapunguzia wafanyabiashara kodi. Trump always yuko kwenye upande wa wafanyabiashara na wale watu ambao ni middle class. Most middle class wanamuelewa sana Trump, na wale watu ambao ni tunaita middle, sijui, yani wale wafanyabiashara wa kati. Umeona? Kwa hiyo kuwa na mabillionaires, kuwa na hao watu wanamuendorse kama wakina Elon, japo hapo kwenye Elon I think ita backfire.
Kwa nini?
Ita backfire kwa sababu jana nilikuwa naangalia MSNBC wakati wanazungumzia, nikamuona mtangazaji mmoja, nimemsahau jina lake, alikuwa anasema kitu in the lines of, akawa anamuuliza mtu mwingine ambaye ni kama lawyer, alikuwa anasema kitu in the lines of kwamba what if, yani kama Elon atakuwa ameitumia Twitter labda kubadilisha algorithm au yani yes,
Ah, inaweza ikawa ana fake.
yes, ana influence, yes, ana influence au ana fake algorithm ya
Watu kumkubali, yani kumsupport Trump.
yes, kumkubali, yes, kumsupport Trump. Kwa hiyo watu wanasema sasa umeona?
Ah, ina make sense though. Ina make sense.
Umeona?
Yeah.
So she was asking the lines of, yani alikuwa anauliza hilo swali kwamba hii je ni sahihi au kisheria imekaaje? Kwa people sasa nikaingia Twitter nikaona tena hiyo discussion, people wanasema kwamba Elon asipokuwa vizuri, Democrats they can come after him.
And mind you, Kamala ni attorney.
You see?
Yes, Kamala ni attorney by professional.
Yes. Yes.
So inaweza ikarudi vibaya.
Of course. Yes, inaweza alikuwa pia anatoa hela, alikuwa anatoa hela hapo katikati. Yani if yani watu if they want to chase you, kama watu wanataka wakuanzishie kitu, Marekani unaanzishiwa tu.
Afu sometimes inaweza ikawa wanajua kabisa hujafanya ila they need it.
Yes, umeona kwa mfano kuna kipindi walikuwa wanamuhusianisha Trump na Urusi kwamba Urusi kuna namna fulani hivyo walikuwa wanamsupport Trump kwenye elections. Haikuwa kweli and it's proven kwamba sio kweli, lakini kesi ilienda, watu waliingia mahakamani. Ukienda kuangalia, yani vitu vingi, if people want to come after you, they will come after you.
They will.
Kwa hiyo I think hata Elon atakuwa anaifahamu hilo swala. Kwa hiyo ngoja tuone nini kitatokea.
After Gila Elon ni Kanye West, unamjua Kanye West.
Yes.
Na Kanye West ni upande wa Trump pia.
Yes, Kanye West ni upande wa Trump, sema misimamo yake
Inakuwaga kivyake.
ya yani misimamo yake sometimes anasupportigi vitu ambavyo si unajua.
Let me ask you, umezungumzia kuhusu Russia.
Yes.
Russia na Trump anazungumza na PUTIN.
Yes.
Wana mazungumzo mazuri tu. Tunakumbuka vita yao ilivyoenda na nini. Na Trump ni mtu ambaye hapendi vita. Yaani kama unakumbuka kwenye uongozi wake mpaka 2021 kuna vita isha zizima. Unahisi kuingia kwake madarakani itaenda kuzima hii vita? Kwa mfano Hamas nimeona wanamuonya kwamba asirudie makosa ya Biden ya kuiunga mkono Israel. Na wanamuonya kabisa mapema kabisa. Unahisi ataenda kuzima hizi vita au kuna namna zitachukua sura mpya?
Absolutely. As you said, ukienda kuangalia tangu aliapishwa January 2017 mpaka ameondoka 2021,
2017 to 2021.
hakuanzisha vita yoyote. Yes. Bush alianzisha vita. Nilikuwa mdogo, I don't know about Clinton.
Ukumbuki hivyo vitu.
Yes. Lakini Bush alianzisha vita, Obama alianzisha vita, Biden ameanzisha vita. Trump was the only president in modern times ambaye hakuanzisha vita. Kwa hiyo, kwa mfano ukienda kuangalia hii vita ya Russia na Ukraine, amesema mwenyewe, I don't know atafanyaje, lakini amesema mwenyewe kwamba kabla hajaapishwa akiwa president elect anaenda kumaliza hiyo vita. Anamchukua PUTIN, anamchukua na Zelensky, wanakaa mezani, wanamaliza hilo swala.
PUTIN?
I don't, akiulizwa how are you going to do that, hasemi.
Si ni rafiki yake yule, na PUTIN si ndo mtata kwenye hiyo vita?
Yes, watu wanasema, niliona kuna podcast moja nilikuwa naangalia, watu walikuwa wanasema kwamba kwa namna ambavyo Trump anamtreat PUTIN, inaonekana kwamba Trump kuna kitu anakijua kuhusu PUTIN ambao watu wengi hawajui.
Alafu ni kibaya.
Yes, yani it's like, yes, it's like mimi Sara najua kitu kuhusu wewe ambacho lazima unisikilize.
Kipaswi kwenda nje.
If you don't do it, naweza nikapress hapo mambo yako yakaharibika. Kwa hiyo Trump ana huu uhusiano na PUTIN ambao it's like ana blackmail, I don't know. Kuna kitu ambacho Trump anajua sisi hatujui, kwa sababu ile confidence ya kusema kwamba naenda kumaliza hii vita kabla sijaapishwa
Lakini unajua Charles, inaweza ikawa watu wanasema kwamba Trump kuna kitu anakijua kuhusu PUTIN ambacho watu hawakijui, ndo anacho mdrivia.
inakuwa kama negotiating, yeah.
Ni kwa sababu labda utata wa PUTIN mwenyewe. Alafu jinsi ambavyo Trump anamuongelea kama anamudu sana. Pengine watu wanahisi hivyo kwa sababu mwamba ni mtata sana yule, asikilizi la mtu.
Yes.
So unaweza ukakuta hamna hata kitu anachokijua, ila kuna namna wanaongea lugha moja.
Yes, wote nadhani wanaongea lugha moja, na ukienda kuangalia I think ataimaliza hiyo vita.
You think?
I just believe ataimaliza kwa sababu unajua hiyo vita, kitu ambacho kinafanya Ukraine wapigane mpaka sasa hivi ni kwamba I mean, NATO and the US inamsupport nani? Zelensky wa Ukraine. Kwa maana yake nini? Kama Marekani hatotoa pesa kwa ajili ya, kwa mfano Trump akaingia akasema kwamba mimi sitoi hata senti. The last time walienda walisend 61 billion, bilioni 61 USD. That's a lot of money. Kwa hiyo kama Trump akaingia akasema, you know what? Zelensky inabidi ukae na mimi meza moja, sitakupa hata senti. Zelensky, kwa sababu vita ni hela, yani lazima uwe na hela ili uweze kuendesha vita. Kwa if Zelensky akasema, I mean if Trump akasema kwamba sikupi hela, inabidi unegotiate, Zelensky itabidi atakuwa na option.
Atakuwa hana option.
Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo wanadiplomasia wanaweza wakamaliza hii vita ambazo nadhani Trump ndo anaweza akazitumia, lakini mimi naamini kama Trump ataingia madarakani by any means, whether ile Ukraine itaenda kwa Russia au namna gani vipi, lakini kwa sababu I don't know, lakini kwa Tanzania naonaga watu tunachukulia vita kama video game.
By any means.
Yani
Havijawahi kuwepo katika kipindi chetu.
yes, na tunashukuru sana, yes, tunashukuru sana viongozi wetu na nini, lakini Tunaona gani tunachukuliaga vita kama good and bad.
Yeah, na we thank God.
Umeona? Lakini kwenye kila vita kuna watu wanakufa.
Ni bad.
Umeona?
Ni bad, yeah.
It's bad. Ukienda kuangalia watu wanavyoongelea vita ya Hamas na Israel,
Na Israel, yeah.
ni kama wanacheza video game, lakini if na hiyo Trump alikuwa anaulizwa akasema, "Unataka nani ashinde?" Akasema, "Mimi sitaki mtu yote ashinde. I just want hii vita."
To stop.
Yes, sitaki tu watu wafe. Umeona? Kwa hiyo perspective yake, na nadhani pia akienda akimleta mtu kama Pompeo ambaye alikuwa ni waziri wake wa mambo ya nje, Secretary of State, nadhani mambo yatamalizika. Kwa hiyo kusema kwamba Trump atafanya hivi, atafanya hivi, lakini I just know kwamba kwa namna ambavyo alikuwa anadeal na PUTIN, kwa namna ambavyo alikuwa anadeal na Xi Jinping, kwa namna ambavyo alikuwa anadeal na Zelensky, naamini kwamba vita zitaisha and hataanzisha vita nyingine.
Let me ask you, Marekani si tunaamini kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kwenye uchaguzi mpaka Kamala ameshindwa na Trump ameshinda. Lakini mind you, kipindi ambacho Donald Trump alikuwa anagombea urais, mshindani wake alikuwa Hillary Clinton na alishindwa, ni mwanamke huyu. Alafu mwaka huu pia Kamala Harris ni mwanamke pia na ameshindwa. Ni kwamba Marekani hawana imani na mwanamke, hawakutaka kuongozwa na mwanamke, pengine ndio maana wakamsupport Trump apande pale awe rais au ni nini? Kwa sababu for the record inaonekana kama wanawake wanapigwa chini sana kwenye uchaguzi Marekani.
Hapana. Hiyo yes, labda ni push back hapo kidogo, kwa sababu hata ukienda kuangalia if tunaongelea Marekani kama population, I don't think kama kuna hiyo kwamba women kwa sababu hata ukienda kuangalia 2016 Hillary alishinda popular votes kama unakumbuka, yani alishinda, watu wengi walimpigia kura Hillary.
Hapana. Lakini si unafahamu uchaguzi wa Marekani unaweza ukapigiwa na wananchi lakini mwenzako akakushinda.
Yes, ndio maana nikasema kama we are talking, yani kama tunaiongelea kama ni population ya watu wa Marekani, no, I don't believe so, kwa sababu
Ah, si kuna washikadau.
sasa ndo naelekea huku kwamba kama population watu kule washaelimika, yani kuna mtu kama Nancy Pelosi. Nancy Pelosi amekuwa speaker wa bunge la Marekani for years. The same wa Marekani hao hao vice president wao Kamala, kwa hiyo alikuwa mwanamke.
Alikuwa mwanamke.
Kwa hiyo I don't the only problem ambao naona ni kwamba wanawake ambao Democrats wanawaweka
Hawana ushawishi.
yani hawana huo ushawishi, yani hawana huo ushawishi kwa sababu pia unajua hata Harris ameshindwa kwa sababu, kwa mfano, imagine kwa mtu ambaye anajua siasa za Marekani, mimi naamini kabisa kwamba wangemweka Michelle Obama, Trump alikuwa atoboi.
Oh, yeah?
Yes, Trump alikuwa atoboi kwa sababu Michelle ana this kind of influence ambayo sijajuaga ilitokeaga wapi.
Ilitokea kwa mume wake kipindi kile alichoshinda.
Yes, lakini yani angeshinda, yani ingekuwa very this race, yani ukienda kuangalia uchaguzi hauko tight, yani
Unahisi chama kilikuwa kinamuona anafaa kwenye ile position?
yes, lakini alikataa. And kuna watu inasemekana wakina Nancy Pelosi walimfuata wakamwambia, "Bwana, hii kitu chukua."
Na Nancy na Barack ndo walikuwa wanatoka kumsupport naniliu Biden mara ya kwanza pia Biden.
Kama yes.
Okay.
Yes, lakini sasa kipindi kile ambacho Biden wanataka wamtoe kwa sababu ya kufanya vibaya kwenye debate, polls ziko chini, inasemekana walienda walimfuata, "Bwana Michelle, kuna hii tunafanyaje?
Chukua hii.
Chukua." Akasema no, and she publicly said it, "Mimi sina interest." Alisema because mimi nishaikuwa mke wa rais.
Nilitaka nikwambie.
Yes,
Anajua kasheshe yake.
anajua kashishi yake. Kwa hiyo mimi kwa Marekani naona mwanamke pekee ambaye at this point angeweza kuchuana vizuri na Trump kupitia Democrat ni Michelle.
Kupitia chama chao kia.
Lakini Harris akiuliza kila swali anasema, "I'm from the middle class." Yani kwa namna fulani hivi hata alikuwa akijibu maswali unasema da.
Au alikuwa anajitia unyonge.
Yes, yani alikuwa na, yani kuna namna fulani hivi alikuwa hadi kuna memes zilikuwa zinatembea mtandaoni, yani alikuwa akiulizwa swali kila anaanza I'm from the middle class. Yani kuna namna fulani hivi
Mimi ni mwenzenu, alikuwa anamaanisha mimi ni mwenzenu yani.
yes, kitu kama hicho.
Yaani ni lazima niwapiganie kwa sababu I know this.
Yes, lakini ukienda kumwangalia mtu kama Michelle akiwa anaongea, the power she has, anavyoarticulate maneno, words, yani kila kitu, yani she was perfect. Kwa hiyo I think kwa Democrats, Marekani iko yani ni moja ya nchi ambazo wanawake wanapewa sana nafasi, na hata mimi na advocate kwa wanawake kupewa sana nafasi, lakini wanawake ambao wanawaweka
Hawana power.
hawana power hiyo. Kamala, yani Kamala aliwekwa because she was vice president, lakini ile nafasi ilikuwa ni ya Michelle Obama.
Lakini ingekuwa sawa kumwacha vice president alafu achukue mtu mwingine.
Wangeenda kwa sababu unajua walivyomtoa, na narudi kwenye swali lako, walivyomtoa Ni kama yani sijui ingekuwa sawa, I think ingekuwa sawa.
You think?
Yes, I think ingekuwa sawa.
Okay. So tuzungumzie ushindi wa Trump.
Yes, I think ingekuwa sawa.
Sisi tunafahamu kwamba Afrika tunapewa misaada mikubwa sana kutoka Marekani. As you said, Tanzania tuna miradi mingi sana kutoka Marekani. Ushindi wa Trump, mind you, Trump pia huwa anahusishwa na ubaguzi wa rangi kwa namna moja ama nyingine. Na kama unakumbuka kipindi cha uongozi wake alikuwa anasema kuna kipindi atakata misaada Afrika ili wajifunze kujitegemea, kama una kumbukumbu nzuri.
Okay.
Yaani kwamba anataka wasimame strong wenyewe. Hii inaweza ikawa ni tafsiri kwamba misaada itapungua kwa Afrika au itakuwaje?
Kwanza ningependa labda hapo kwenye ubaguzi. Yes, mimi tangu nakuwa siwezi kusema kwamba sijai kumuona rais wa Marekani ambaye ni mbaguzi. And this is naisema kwa haki kabisa kwa sababu ukienda kuangalia kwenye Western world, Marekani ndo nchi pekee ambayo ilikuwa na rais mweusi. Umeona Canada, yes, I mean Barack Obama.
Barack.
Umeona, kwa hiyo Canada ni nchi ambayo ina races nyingi lakini haijawahi kuwa na rais mweusi. Umeona? Kwa hiyo kwa Trump ni kwamba I think watu inabidi waelewe kwamba Marekani media ziko za aina mbili. Kuna liberal media outlets ambazo ni CNN, ambazo ni MSNBC na hizi mainstream ambazo mara nyingi ziko upande wa Democrats. Umeona? Hata ukienda kuongea na Republicans wanasema hizi ni media za Democrats. Umeona? Kwa upande mwingine sasa kuna media kama Fox News ambazo hizi ni conservative media ambazo zina support chama cha Republican. Kwa hiyo most of the time ambacho ndo cha Trump.
Ambacho ndo cha Trump.
Kwa most of the time ni kwamba liberal media outlets, they are trying to frame him kama ni racist. Lakini in reality mi sijaona kitu chochote ambacho Trump labda alishawahi kusema. Kuna ile wanasemaga alisema shithole, kitu kama hicho, lakini ukimuuliza mtu hiyo alisema wapi hilo neno shithole, there is no video ambayo alisema hilo neno. Ni mtu tu alikuwa kwenye meeting akatoka akaenda akaongea kwenye media akasema Trump alisema kwamba African countries are shithole. Kwa hiyo kwenye hilo swala la ubaguzi, na hata ukienda kuangalia kwamba kuna watu wengi sana ambao waliwaajiri kwenye serikali yake ambao ni blacks. Kama wewe ni racist, unaajirije watu ambao ni blacks? Umeona? Kwa hiyo kwa namna fulani
Lakini si unafahamu kwamba hawa marais wanakuwaga na watu wanaowashauri kwamba hii ili tutengeneze image nzuri kule lazima uruhusu hawa watu wawepo kwenye uongozi wako.
yes, of course, lakini still yani kuna namna fulani hivi mimi naona ni agenda.
Hiyo ni wewe unavyoona kwamba hana hizo mishi ila wanamframe tu.
Yes. Mi yes, sijaona kwamba at some point kwamba alishasema. Kuna video moja alimwajiri black person, alikuwa anazungumza, akamwona tu yule dada ni black, akaambia nitakupa interview ya kazi. Yani ukienda kuangalia vitu ambavyo vinaripotiwa kuhusu yeye na vitu ambavyo watu wengi hawaangalii speech za Trump. Mimi naangalia speech za Trump mpaka mwisho. Unakuta amesema labda kitu kimoja, wanakichukua hicho, alafu wanaenda wanakiweka au wanakikatakata, wanaenda wanakiweka, wanakiandikia kwenye blogs, kinasambaa kwa sababu si media zina nguvu.
Wanakiframe hicho hicho.
Lakini ukienda kuangalia kwenye speech zake, I have never seen Trump akasema labda "I hate black people" au yani I've never seen that. Swali lilikuwa naona nime
Swali lilikuwa misaada Afrika itapungua au?
Okay. Trump yeye ni isolationist. Ni mtu ambaye hata ukienda kuangalia policy yake anasema yeye ni America first. Yes, kwa hiyo nadhani kuna namna fulani hivi kwa sababu hata ukienda kuangalia kwenye term yake ya kwanza hakuwahi kuja Afrika. Biden ilibidi aje Afrika.
Alikuja mkewe nakumbuka.
Alikuja mkewe.
Alikuja Kenya.
Yes, and Harris pia alikuja Tanzania and pia kuna safari ambayo ilibidi aje Angola, aende Angola.
Alikuja Tanzania. Yeah.
Sijui kama atakuja tena. Lakini for Trump hapo kwenye misaada kuna vitu nadhani vitasitishwa. Yani kuna vitu yes, kuna vitu ambavyo vitapungua, lakini we will have to see kwa sababu alivyo kipindi kile ameingia, kulikuwa na alianzisha kuna project fulani hivi alianzisha ya wafanyabiashara na wa Marekani na wa Tanzania.
Kwa huku Afrika.
I don't know kama ipo mpaka sasa hivi, lakini kutokana na vitu ambavyo anavisema, anasema "I don't want to send money kwenye other countries" na nini na nini.
Kwa sababu ni Make America Great Again.
Yes, make America great again. Na hata ukienda kuangalia tangu Trump ameingia chama cha Republican hakitaki kujihusisha sana. Yaani kwa mfano kuna Republicans, kuna hawa Republican influencers ukienda kuangalia tu kama wakina Tucker Carlson, yani hawataki hela za Marekani, wanasema "Why are we paying taxes and then zinaenda kutumika kwenye nchi nyingine?"
Nyingine.
Yes, kwa hiyo sijajua, lakini vile vile I think bajeti inapita bungeni, kwa hiyo we will have to see.
Yes, so mfanya maamuzi mwenyewe peke yake.
Yes, sio yes, sio kwamba anajua kila kitu. Umeona? Eh? Yes, lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa nimenotice kwenye uchaguzi wa Marekani, ukienda kumwangalia Trump kwa mfano, ameongelea China, ameongelea Russia, ameongelea Taiwan. Africa haikuwa kwenye ajenda kabisa.
So
Yes, yani kwa hiyo hapo kwa mfano mimi nimeangalia nani zote, lakini hamna sehemu ambayo Harris alishia kusema kwamba Afrika kutakuwa na plani hii na hii.
ina maana gani?
Umeona? Hata Trump, yani Trump ndo kabisa ambaye hajagusia.
So unataka kusemaje, Chaza? Tuko kwenye mipango yao au?
Sidhani kama hatuko kwenye mipango yao kwa style, yani kihivyo. Yes, hatuko kwenye mipango yao kihivyo. Yani kuna nchi ambazo ni focus, ni areas of focus. Yes, and Africa kiukweli nimeangalia kampeni, sijajua, labda kuna sehemu nitakuwa nimepita lakini sijaona. So for Trump itabidi tuone, lakini mimi ninachojua budget haipiti kwake, kutakuwa na vitu vingi vingi, lakini pengine kuna vitu ambavyo tunaweza tukaminywa hapo katikati.
Kwa mfano sisi tuna wanafunzi wa vyuo wanaenda wanapata scholarship kwenda labda Marekani. Tuzungumzie hasa Marekani. Hii kama unavyosema mwenyewe watu wanatoka Afrika kwenda Marekani. Unaona hizi nazo zitapungua kwa sababu nakumbuka kuna kipindi sijui alisema amejenga ukuta sijui hata nini nini. Unahisi kutakuwa na urahisi wa wanafunzi hata kupata hizo scholarship kule kwa?
Kwa Trump mostly ambacho hataki, kwa ambavyo namsikia, hataki tu ile illegal migration, yani kwamba wewe umetoka Nigeria huko, yani nchi haikujui wewe ni nani, yani unaingia tu, yani unaingia tu kwenye boda and then hivyo, yani yeye ndio hiyo hataki, na anasema "I want people to come in," lakini waingie yes, official, yani lazima we should know.
Officially ile.
Hata hapa Tanzania tuna sheria zetu za Yes.
Ni kote nafikiri.
Kwa hiyo yeye hataki hiyo, lakini kwenye upande wa nadhani kuna video moja niliiona juzi, alikuwa anasema yes, kama mtu ana qualifications, kuna watu ambao wanaombaga green card, let them in. Yani yeye anachotaka ni kwamba let in, yes, tukutambue na let in watu ambao yani kuna namna fulani hivi, yes, they deserve, kwa sababu pia kama umeingiza watu milioni 15, milioni 18, kuna watu ambao wanasubiria kwenye system.
Tukutambue. They deserve to be here.
Kwa hiyo yani maana yake ni kwamba kwenye kipindi cha Biden, mimi ninavyoona, lakini kwenye kipindi cha Biden watu wengi sana wameingia illegally. Kuna watu wengi sana wamesubirishwa kwenye mambo ya visa. Umeona? Kwa hiyo kama ataweza kustop illegal migration, akaenda akajenga ule ukuta, pengine I think mimi sijaona sehemu ambayo amesema kwamba oh, kwamba nitasitisha green card au sitaruhusu watu wa nchi hii kuingia. We'll have to see, lakini sidhani kama kitu kama hicho kitatokea.
Oh yeah.
Yes.
Chochote cha mwisho ambacho ungependa kushare? Najua una madini mengi lakini time pia is making ability.
Yes.
So chochote ambacho ungependa kushare kuhusiana na uchaguzi wa Marekani, rais kuwa Trump, then to finalize.
Okay, nadhani itabidi tuone, lakini kitu kikubwa ambacho ningependa labda kugusia hapo ni kwamba kuna vitu ambavyo Afrika sisi tuna mifumo yetu ya kufanya uchaguzi na nini, lakini nadhani kuna mafani hivi ambavyo tunaweza siongelei Tanzania, naongelea Afrika. Yes. Kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukachukua chukua kidogo kutoka kwa wenzetu tukaviweka kwenye kwa mfano uchaguzi, yani ulikuwa very tight. Hiyo ni kitu ambacho nimependa, unaona?
Nilipenda kuna yule mshikaji anaitwa nani G, Warren G, msanii wa zamani. Niliangalia interview yake na nani. Okay, the thing is walikuwa wanaufananisha uchaguzi wa Trump na Kamala. Ni kama wa sasa wanajaribu kuwaelewesha Gen Z kwamba unaona hiki kinachoendelea leo ni kama Kendrick Lamar na Drake. Yaani ili waelewe, wawaambia ni huu upinzani wa Kamala na Trump ni kama Kendrick Lamar na Drake mnavyouona.
Yes, na sidhani kama kuna kitu yani the proximity ambayo tunaiona sasa hivi, yani competition ambayo tunaiona sasa hivi. Kwa sababu Trump hatogombea tena, ameshashinda term zake mbili zimeisha, alifanya ya kwanza, ya pili. Sioni kikitokea tena, yani huu ushindani wa aina hii.
Yeah, mkubwa wa hivi wa kushtua wengi.
Yani wa aina hii, yes, mpaka mtu anakuwa assassinated, which was very sad. I don't think kama tutaiona in the next.
Sema ile ya kupigwa risasi pia ile ilimpa point, eh?
Ah, ilimpa points nyingi sana. Kuna wale undecided voters. Mtu akishaona hivyo anasema da, yani this guy ana fight for the country. Ah, mtu anaenda anatupa kura. Kwa hiyo ilimpa na nadhani moja ya kitu ambacho kilimpa point sana. Kuna wale watu ambao wanasema da, unajua zile. Kwa hiyo na kitu ambacho nilimpendea pia ni kwamba hakutumia ile. Kwa mfano juzi alikuwa anafanya interview na Rogan. Rogan alikuwa anajaribu kugusia gusia ile swala, bwana wamekupiga risasi sijui. Anamkataa, anasema no, we would rather not talk about it.
Anamkataa.
Lakini ingekuwa ni mtu mwingine angeshikilia.
Angeshikilia. Yule nafikiri alikuwa anajua kwamba ana sira zake nyingi tu za kupigia hapo kushinda.
Yes. Kwa hiyo nadhani ngoja tuone nini kitatokea. Yes, nadhani let's see.
Oh yeah?
Yeah, let's see.
Chazi, wakumbusha wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii? Watu wanataka, wana maswali yao. And then tumalize.
Okay, mimi ni Charles Wright, Chalz, alafu Wright ya kuandika, unanipata hapo. Sina vitu vingi kwenye Instagram.
Oh, yeah.
Yeah, so hivyo.
Dear meme, dear meme guys. Yo, Charles, asante kwa kuja. Thank you so much.
Asante sana. Yes.
I hope mmesikiliza kile ambacho amekizungumza Charles. Tulikuwa tunapiga story actually.
Yes.
Na nafikiri utakuwa umeenjoy pia kwa sababu we had to tujue tu viuchambuzi kidogo kidogo. Mimi naitwa Sarafina Jerry, nilikuwa na Godbag, nilikuwa na Mtash Motors, nilikuwa na Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Behind the camera and my brother Ricky Kisalale San, and this is how we do.